Shehe, sasa hivi kuna mikopo sana katika hii mitandao ya simu, wanakopesha pesa, ni kama hivi vikundi ambavyo viko katika mabenki au mitaani, sasa hivi vimehamia kwenye mitandao ya simu. Wanasema labda unakopa mfano shilingi 10,000, ukishakopa 10,000 wanakata riba yao moja kwa moja. Mfano 10,000 wanakata mfano 2,000, wao wanakupatia 8,000. Siku ya kulipa unatakiwa ulipe shilingi 10,000 uliokopa. Je, hii inaingia katika riba?
Wewe umekopa katika M-Pesa au Tigo Pesa.
Inategemea ni Tigo Pesa, M-Pesa, viko katika hizi mitandao tofauti tofauti ya simu hii.
Wewe umekopa hela 10,000.
Ndio. Wenyewe wakishakopa 10,000 wanakata 2,000 wanakupa 8,000. Alafu siku ya kulipa deni wanakwambia ulipe 10,000 iliyokamilika.
Alhamdulillah, hii masala hii mimi ninayo M-Pesa lakini sijaona kama itakuwa jinsi umesema wewe, anakukopesha hela cash. Wewe umeomba 10,000, amekupa 8,000, na wakati unarudisha wewe unarudisha 10,000, hapo ina ziada 2,000 na hii riba. Mpaka nijue kwa ndani, sijajua 2,000 wanakata kwa ajili ya nini, mpaka nipate picha kamili. Lakini kwa dhahiri hii inaonekana ni na riba, lakini 2,000 wanakata kwa ajili ya nini? Maana kumbuka siku moja tumesema hapa, unaomba simu yako wahdat, simu imekatika, unataka uendelee upate internet au call au nini, muda ya maongezi, muda wa maongezi ile kwamba sio riba. Angalau baadhi ya duati Tanzania wamesema riba, lakini sio riba. Ile ni hela mukabil muda wa maongezi, haingii riba ile. Ni hela ukatia ile kwa ajili huduma, lakini hii wazi ni hela mukabil hela. Sasa kama ni picha hii kama nimeelewa, itakuwa riba hii, wallahu a'lam.
Na hii yani kwamba wakikopesha unaweza ukaitoa tofauti na
Lakini baka nakwambia Ramadhani, baka nijue 2,000 hii mtu anifahamishe wanakata kwa ajili ya nini.
ni makato yao ya ile pesa ya mkopo unaokopa.
Sasa wao wanakopesha, wao wanaomba 10,000, wanakupa 8,000.
Kwani hiyo wanakupa 8,000, wenyewe wanakwambia riba chaji yao wanaichukua moja kwa moja, ile ambayo ungelipa baadaye, labda kama mfano ni 12,000, wenyewe wanaichukua kabisa pesa yao ya riba chaji wanaichukua mapema, ili wewe ukirudisha urudishe pesa iliyokamilika.
Hujajibu jawabu wangu. Wewe umeomba 10,000, kwa nini amekupa 8,000?
Ndio masharti wanayoweka kwamba wenyewe.
Basi ima masharti lazima mpaka nielewe, anasema, lakini dhahiri inaonekana ina riba, lakini mpaka nijue kwa nini wanakata 2,000.
Yani faida ya mkopo.
Mpaka hapo mimi nasimama stop, sitoi kitu chochote, lakini na wasiwasi naye mpaka nielewe 2,000 hiyo wanakata kwa ajili ya nini. Allahu a'lam.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.